Nami nimempa Haruni hao Walawi wawe kipawa chake yeye na wanawe kutoka kwa wana wa Israeli, ili watumike utumishi wa wana wa Israeli katika hema ya kukutania.
Okay.
Kisha wafanye upatanisho kwa ajili ya wana wa Israeli, ili kusiwe na mirathi, kusiwe na maradhi kati ya wana wa Israeli hapo wana wa Israeli watakapokaribia mahali patakatifu. Amen.
Umesema ni Hesabu, sio? Kwa hiyo sio Walawi, ni Hesabu 8:19, okay? Rekebisha pale kwenye notes zako, Hesabu 8:19. Kwa hiyo baadaye Mungu akaweka watu maalum ambao wanaitwa nini? Walawi. Wakaweka watu maalum sasa kwamba Walawi ndio wawakilishi wake wa kiroho. Kwa hiyo kuna makuhani pale, lakini wa kabila la wapi? Lawi. Lakini kundi lingine katika Agano la Kale ambalo lilikuwa linamwakilisha Mungu kiroho ni kundi la watu ambao walikuwa wanajulikana kama manabii. Kama manabii. Hawa nao walikuwa wanasimama kati ya Mungu na wanadamu, makuhani na manabii. Mtu wa kwanza kutamkwa kama nabii ni Ibrahim. Ibrahim ndio mtu wa kwanza kutamkwa kama nabii. Angalia Mwanzo pale. Angalia Mwanzo. Ibrahim ndio mtu wa kwanza kutamkwa kama nabii, Mwanzo 20:7.
Mwanzo 20:7. Nitasoma. Basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyo, maana yeye ni nabii, naye atakuombea upate kuishi. Bali usipomrudisha, fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe na watu wote ulionao. Amen.
Kwa hiyo Ibrahimu anaitwa nani? Nabii. Nabii ni nani? Nabii ni mtu anayeonyesha mambo kwa uweza wa Mungu kabla hayajatokea. Nabii ni mtu ambaye anaonyesha mambo kwa uweza wa Mungu kabla hayajatokea. Kwa hiyo hili nalo ni kundi ambalo lilikuwa linamwakilisha Mungu katika taifa la Israeli kama viongozi wa kiroho. Amen. Sasa tulipoingia katika Agano Jipya, viongozi wa kiroho wakaja viongozi wapya wa kiroho. Viongozi wa kiroho tunaokutana nao katika Agano Jipya ambao sasa ni ndani ya kanisa ni mitume. Mitume ndio viongozi wa kwanza kutajwa kwa kama wawakilishi wa Mungu katika Agano Jipya. Angalia Luka 6:13, tunakutana hili kundi la viongozi wanaoitwa mitume katika Agano Jipya
Luka 6:13 nitasoma. Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao, ambao aliwaita mitume.
ambao aliwaita mitume. Mtume ni neno la Kiyunani naitwa apostolos. Kuna neno ile apostolos, neno la Kiyunani apostolos linalozungumzia mtume, apostolos. Unaliona kwenye karatasi yako, lakini kama huna karatasi ni A P O A T O L O S, apostolos. A P O S T O L O S, apostolos. Apostolos maana yake mtume ni balozi wa Injili inayothibitishwa na ishara na miujiza. Mtume maana yake, ukiangalia neno la Kiyunani apostolos ni mjumbe, ni balozi, mjumbe au balozi, balozi wa Injili inayothibitishwa na ishara na miujiza. Lakini pia neno mtume linaweza likatafsiriwa kama commissioner wa Yesu Kristo, yaani mjumbe ambaye ametumwa na Yesu Kristo kwa kusudi fulani la kimungu ni mtume. Kwa hiyo hilo ndio kundi la kwanza kabisa la viongozi wa kiroho ambao tunakutana nalo katika Agano Jipya. Kundi la pili Ambalo tunakutana nalo, ambalo hatukukutana nalo zamani, ni kundi linalojulikana kama wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa, wazee wa kanisa. Angalia ile andiko linalohusu wazee wa kanisa, ni wanaitwa wazee wa kanisa. Kama angalia kwenye karatasi yako maneno pale, wazee wa kanisa. Okay. Kuna maandiko mengine tunaacha wale wanafunzi wa Yesu, mifano ile. Kuna karatasi pale, si kama kuna lile, okay, tuangalie ile nilitaka kulifanya la mwisho, hata tulifanya la pili, mashemasi. Ingawa nilitaka nilifanye la pili, lile linalofuata pale ni viongozi ambao wanajulikana kama mashemasi. Mashemasi. Angalia Matendo 6:1 mpaka 3.
Matendo 6:1-3. Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Amen.
Amen. Kwa hiyo ina maana hapa tunaona kundi la pili kwenye mlango wa 6, mashemasi. Na mashemasi sio kwamba ni watu ambao wana cheo kidogo kuliko, sio hatuzungumzii vyeo kwamba kuna mchungaji alafu baadaye chini yake ni shemasi. Hapana. Ukiangalia sifa za mashemasi zinaonekana ni zile zile sawa na za wazee wa kanisa. Ila mashemasi wao wanatumika kwenye eneo la kimwili, wazee wanatumika kwenye eneo la kiroho. Amen. Amen. Na shemasi kwa mfano, kuna kiongozi wa mashemasi, kuna mzee kiongozi wa wazee. Kiongozi yani kiongozi wa wazee, baraza ile wazee, kuna kiongozi mzee kiongozi, lakini kuna shemasi kiongozi ndani ya kanisa. Na shemasi kiongozi ana kazi kubwa sana. Harusi zikija ni kazi yake yote iko kwake. Wageni wakija wametoka Dar es Salaam namna hii, ndio kazi yake yote iko kwake. Kwa anapokuja askofu, anapokaa kuja mchungaji mgeni, kwanza shemasi ndio kazi yake, anaenda kuangalia chumba cha askofu kwa wapi. Tuagesa anambia chumba ni hiki. Shemasi ataingia pale, okay, kwa kuogea ni wapi? Anachota maji hapa na kwenye maji yanaingia kwenye ndoo. Ha? Kwenye hizi ndoo hizi ndoo, hii ndoo hapa ndio hapa, okay? Kwa hiyo anaangalia kila kitu, anakagua chumba, anaona okay, iko sawa. Alafu baadaye anajua hii ndoo hii na hili kopo hili linaogea watu wengi hili. Kwa hiyo shemasi ni kazi yake. Sasa anachukua kijana, anamwambia kijana, hakikisha kwamba unachukua sabuni alafu usugue hizi ndoo. Ukishamaliza kusugua hizi ndoo na hili kopo, tumia maji ya moto, utazisuza na maji ya moto sana. Alafu utarudisha kule kwenye chumba. Ili kama kuna watu ambao wamekuja kutumia yale makopo na labda wana magonjwa kama UTI au nini na nini na nini, askofu asije akapata ugonjwa nini. Kwa hiyo ndoo zile utaona ziko pale, ziko safi. Hapa sioni kama kuna dawa ya mbu. Kwa unaona leo nitanunua dawa ya mbu kwa sababu sikuikuta pale. Kwa hiyo lazima ninunue dukani. Kwa hiyo dawa ya mbu haipo, atakuwa kijana ataweka kila kitu pale.
Sabuni watumia nini? Natumia vipande vidogo vya sabuni ya magadi. Askofu hawezi kuogea vipande vya sabuni ya magadi hivi vidogo vidogo hivi, kwa sababu kama kinaweza kakuponyoka kikaenda kwenye choo kikazama moja kwa huwezi ukaoga. Kwa hiyo unaona hiyo yote ni kazi ya shemasi. Anajua kwamba hii sehemu yangu wageni wangu nimeshakamilisha. Amen. Amen. Nieleze kwamba asubuhi na kwa chai unatoa chai na kitu gani? Chai na mayai. Na wanatoa mayai mazuri, maana ilikuwa ni mayai, mimi nafuga mayai, niona ni mayai ya kanga. Yaani niona ni mayai ya kanga yaliyoletwa pale asubuhi. Okay. Mayai ya kanga na nini, chai hii ni chai ya rangi, lakini chai rangi unaweka nini ndani? Ni majani tu. Maaskofu hawezi kunywa chai ya rangi tuna majani, hakuna mdalasini, labda ungeweka mdalasini, ukaweka labda ni na mchai chai labda. Kwa hiyo yote ni kazi ya shemasi. Ana kazi kubwa kweli kweli. Mtu akiolewa ndani kanisa anasema jamani, kuna kijana wetu anaoa, kuna sehemu ya vijana, kuna sehemu ya shemasi. Shemasi anasema jamani, kila mmoja achange kiasi fulani tumpatie kadi. Tarehe 14 ina maana Desemba kuna mtu anaolewa, anaoa pale kanisani kwetu, ina maana shemasi ndio kazi yake sasa. Ambia jamani, leteni hela sasa Kigamboni kule kule, kwa sababu watu wengi kidogo, na wakitoa elfu moja moja, maana yake atakuwa na laki na kitu hivi. Laki na kitu watampa kadi ya 100,000 kwamba hii ni kadi yetu kanisani. Kwa hiyo ni kazi ya shemasi. Kwa hiyo shemasi akiwa mzuri, kanisa linaongezeka kwa kasi. Maana yeye shemasi katika kazi yake ni kusaidia mahitaji ya watu ya kimwili, na watu hawaokolewi, hawaongezeki kanisani.